Haleluya, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mara nyingine tena mwalimu wenu Joseph Andrea, mwalimu wa Biblia Tanzania. Leo kuna kitu nataka nikizungumze kwa uchungu sana, kwa uchungu mno mno. Hicho kitu ninachotaka kukizungumza leo kinatoka kwenye ile Mathayo 10 kuhusu haya mapokeo tulionayo leo, watu wanavyobatizwa watoto, wanavyobatizwa watu wanapewa vyeti, wanavyobatiza watoto. Makanisa mengine mpaka wanabatiza watoto wanawatoza 120,000, 240,000 mpaka 300,000 wanawatoza watoto pesa, lengo la kuokoka. Hebu tuangalie maandiko yanasemaje. Maana Yesu alisema kwenye ile Mathayo 7 kwamba siku ya mwisho ataniambia, Bwana, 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 tulikuwa tunahubiri kwa jina lako, tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako. Atasema siwajui kamwe, enyi watendao dhambi. Kwa hiyo tutawaangalia matendo yao, tupime kwa matendo yao hao watu. Ndio wanahubiri habari za Yesu, ndio wanahubiri habari za, lakini mbona mapokeo wameyaingiza? Je, yameruhusiwa kibiblia? Hebu tuangalie kwanza kwenye Mathayo 10:7. Inasema Mathayo 10:7 inasema, na katika kuenenda kwenu, alipowatuma wanafunzi wake wale 12, alisema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio habari ya Biblia. Hubirini ufalme wa mbinguni umekaribia. Wale wanafunzi wake 12 kabla ya Paulo. Hubirini ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Hivi vitu vinafanyikaga bure. Mtu anapokuwa na shida anataka kuombewa, anaombewaga bure. Kwa hiyo hawa watu wanajiita ni wakina nani? Tuwaite makanisa ya nani? Leo hadi kuokoka unatoa pesa. Leo ukitaka kubatizwa unatoa pesa. Sasa mimi ninaposema haya makanisa ni ya shetani, ni makanisa ya mpinga Kristo, mbona naonekanaga ni wa ajabu? Mbona wanafunzi wake hapa walielewa kwamba mmepata bure, toeni bure. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mbona haya mafundisho wanayatoa kwa pesa? Mbona hizi huduma zinatolewa kwa pesa? Kwa hiyo wanatulisha matango poli. Hizi dini zote zinatulisha matango poli. Haya, ukija mstari wa pili katika Mathayo 11 mstari wa 30 anasema Mathayo 11 11:28, sio 30, 11:28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya mafundisho Yesu aliyotusema tujifunze kwake ni mafundisho yapi? Kwa hiyo kama Yesu yupo amesema tujifunze kwake, hebu tuangalie tunajifunza nini kwa Yesu. Hebu tuangalie. Tuangalie tunachojifunza kwa Yesu. Tuangalie katika kitabu cha Yohana. Tunajifunza nini kwa Yesu? Yohana 16. Tuangalie kwenye Yohana 16 tunajifunza nini kwa Yesu? Inasema hivi, tukianza 17. 16:16. Yesu anasema bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na tena bado kitambo kidogo ninyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo bado kitambo kidogo nanyi mnaniona tena, bado kitambo kidogo ninyi mtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo bado kitambo kidogo? Hamjui asemalo? Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloliuliza ya kuwa nilisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni tena, bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi, ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yu na huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu yu na furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini Mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna waondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote kwa jina langu, nawaambia mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Mkimuomba Baba, yani ukimuomba Mungu kwa jina la Yesu atawapa. Haya maagizo ndio Biblia, makanisa yote yanafundishwa hivyo. Mkimuomba Baba kwa jina langu nitawapa. Haya, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Mstari wa 24, 16 24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa methali. Saa yaje ambapo sitasema nanyi tena kwa methali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu. Na siku ile mtaomba kwa jina langu. Maagizo ya Yesu tunajifunza kwa Yesu. Mimi naomba kwa jina la Yesu. Nimefuata hii. 26 nasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa hiyo hatuombi tena kwa Baba, tunaomba kwa Yesu mwenyewe. Tunaomba kwa jina la Yesu. Hawa watu na hizi dini na haya mapokeo wanaomba kwa Yesu moja kwa moja au kuna sehemu nyingine wanapitia? Maana makanisa mengi yanasema Baba kwa jina la Yesu tunakuomba Baba. Yesu amesema hamtamuomba Baba, mtaniomba mimi. Kwa hiyo makanisa tunalishwa matango pori kila siku. Tunalishwa matango pori. Na hayo ndio yanayosababisha walio wengi wakose kufikia kiwango cha kuokoka, kiwango cha kuijua imani katika Yesu Kristo. Na ndio haya mapokeo tunayaona mengi sasa. Yesu hajawahi kufundisha kwamba watoto wadogo wabatizwe. Yesu hajawahi kusema kwamba ukitaka kuokoka utoe hela yoyote hata shilingi 5. Kuokoka ni bure, ni mtu ameamua kuacha dhambi. Halafu kitu kingine, mtoto hana dhambi. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema kwenye ile Mathayo 18 kwamba msipokuwa kama watoto wadogo hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa mtoto mdogo yeye anacho kibali cha kuingia patakatifu. Hana dhambi. Unapoenda kumbatiza mtoto mdogo umemtengenezea dhambi kubwa sana. Umemfunga kwenye mafundisho ya dini zako, umemfunga kwenye mapokeo. Hakuna andiko kwenye Biblia mtoto atabatizwa. Mtoto anabarikiwa tu, anawekewa mkono anabarikiwa. Mtoto anabarikiwa tu, na hatumuombi mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Mapokeo haya wanaofundisha watu wanaua roho za watakatifu wa Yesu Kristo, wanaua watu ambao Yesu amekufa kwa ajili yao. Tuangalie sehemu ya pili. Haya mapokeo yanavyoua roho za wanadamu, wanavyoua roho za watu wanaomwamini Yesu Kristo, wanaotaka kuokoka. Watu wengi ndio wanataka kuokoka, lakini wamechukuliwa na mafundisho. Tuangalie sehemu ya pili hapa. Ubatizo, je, ni sahihi kwa watoto? Maana sasa hivi watu wengi wanabatizwa sana, wanatoa pesa sana. Kanisa inapiga hela kwenye ubarikio, kwenye sikukuu za Christmas, zinapiga hela kwenye mapokeo yao, kwenye vitega uchumi vyao. Ni dhambi kubwa sana kuwadanganya watu. Ni dhambi mno mno. Hawa watu hawafai. Hawa watu hawafai. Usiache kufuatilia channel yangu Acha Biblia Iseme TV, Facebook Joseph Yobegwa. Tuendelee kuwafundisha hawa watu wanaomtumikia shetani kwa mgongo wa dini. Waache hizo tabia mara moja. Yesu hajawahi kufundisha hivyo vitu. Tuangalie sehemu ya pili.